Ni mwasilika,
Umeona?
Hiki kinasemaje mzee?
haiwezekani kuchora mstari mmoja.
Hiki kinasemaje?
Na hata kama huu mmoja ulitakiwa ukae kwenye moja, mstari umekaa kwenye C sijui namba 3 huko. Umeona kwamba kipimo ni kibovu. Huo mmoja ni wa kipimo kibovu.
Wewe unaelewa? Kwa hiyo si ni kipimo ni kibovu.
Ushaye kupima eh?
Kipimo hichi kimeharibika.
Si ni kipimo ni kibovu.
Ya.
Ukiwa bado unaendelea kutazama video hii, hapa chini kuna neno subscribe na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, tuendelee kutengeneza familia yenye nguvu na amani. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hey.
Sasa mambo gani tena haya kaka?
Wewe Steve vipi? Wewe tulia hapo. Mimi simekuita mimi.
Mambo ya ajabu hayo kaka.
Hey, sasa unaenda wapi? Wewe mimi na akili mwanangu. Usinichukulie poa, mimi na akili kibao, alafu mimi najikubali kama na akili. Fungua hizi hapa.
Pia ndugu yangu.
Sasa unaenda wapi? Fungua hizi hapa. Ah, nenda wewe. Waza mimi kwa sijui.
Ila umezingua sana kaka.
Atulia hapo wewe. Hey. Ah ah. Acha kuleta ubabe ambao una maana mwanangu.
Hapana kaka, yani sikutegemea kama nitafika nitakuta mambo kama haya.
Eh, wewe usilete ubabe ambao una maana. Wewe si ulianzisha. Sisi tunachokitaka wao ni uthibitisho. Hamna shida yoyote, hamna changamoto yoyote. Wewe kaa, relax.
Njoo kae huku.
Eh, wewe njoo kae huku. Shemeji anakuita pale kakae naye.
Mimi nitasimama tu hapa hapa, siwezi kukaa.
Wewe kaa bana, simama ndo nini wewe watu wamekaa, wewe unataka usimame ndo nini mwanangu?
Siwezi kukaa.
Kaa pale, hamna wewe kaa pale.
Sawa.
Kaa pale, kaa pale, usijali.
Siwezi kukaa bwana. Labda nijaribu hapa.
Sasa unamuogopa hadi shemeji yako?
Hapana, sio kwamba namuogopa. Unajua kaka, ni wakati natoka nilipotoka, sikutegemea kama nitakutana na vitu kama hivi.
Eh. Basi kaa pale.
Sawa, hata hapa yani hata hapa nimekaa.
Hapa mimi nakaa mimi.
Basi mimi nitasimama. Mimi nitasimama.
Kwani unaogopa nini?
Eti.
Hamna nachoogopa. Yaani hamna nachoogopa.
Njoo kae hapa.
Ah, Steven kaa basi. Kwani kuna shida gani mzee?
Unatoka hapa au? Njoo kae.
Acha akae hapo hapo.
Ngoja, ngoja mambo yasiwe mengi labda mama msogelee. Sogelee di hapa. Sogea sasa hapo na penyewe tuone. Sogea tu, usijali, kuwa na amani, kuwa na amani.
Sawa.
Eh, haya sogea, njoo, njoo. Ingia, wewe ingia tu ndani. Haya kaa. Shida nini sasa?
Hamna shida.
Sasa mbona unaogopa?
Sio kwamba naogopa. Unajua wakati tunaongea na unaniambia kwamba unanihitaji kwa ajili ya kuja kuthibitisha. Kiukweli sikutegemea kama kutakuwa na mambo haya. Unaona? Of course sikujua ni kama kulikuwa kuna hivi. Sababu mimi nimekuja najua ni issue private mimi na wewe, alafu ndo nakuja kuona watu hawa sasa.
Huyu nani?
Huyu ni mimi ni mwanangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Devi.
Okay, huyu
Huyu ni shemeji yangu.
anaitwa nani?
Melea.
Sio mbaya. Haya. Last time tunaongea, unasikia mwanangu? Niwapandisha juu mimi amekuja hapa nimeongea naye. Bado ikarudi kuthibitisha. Sasa labda mimi nisije nikamzungumzia. Na yeye awepo, sawa? Shemeji, na yeye awepo. Zungumza. Huyu ulichokiongea kina ukweli ndani yake?
Kiukweli kwanza mimi naona hamna nilichokosea kwa sababu swala linaeleweka. Dini mwasilika.
Hamna le.
Wewe mwanangu Steven.
Tulia kwanza.
Ah, subiri basi kwanza.
Eh.
Yaani umeamua nikuadie kwa shemeji yako kwamba nimeathirika.
Yaani mwanangu
Ah?
kiukweli bwana, kwanza mimi nilifanya hivyo kama kumpima tu shemeji.
Kumpima kitu gani? Wewe si umeulizwa tena hapa kwamba tupo wote watatu hapa, umethibitisha tena nimeathirika. Kwamba unamtaka au? Si shemeji yako huyo.
Sawa, lakini ni swala kwamba linaloeleweka kwamba wewe umeshaathirika.
Eh. Huwezi ukasema linaeleweka. Mimi unajua nimefanya subiri Mary, tulia basi kwanza.
Aweza kanitaka di, subiri kwanza.
Mimi naongea na Steven. Wewe unajua nimefanya nini mpaka katulia huyo?
Kwani kaka, ungekuwa hujaathirika, shemeji kakwambia mara ngapi mkapime? Ushakwenda naye hospitali?
Sasa mbona ueleweki? Unamsikia anachongea huyo?
Na mimi ndo nataka nisikize vizuri. Simamia moja tujue ameathirika hajaathirika.
Dia ameathirika. Na kama ingekuwa kuna uwezekano wa kupima hapa mbele yetu, mtaona thibitisho. Dia ameathirika.
Na hiyo kumpima imetoka wapi? Usema watu wampime shemeji.
Yaani shemeji Dia hajawahi kwenda na shemeji yangu kupima, kwa sababu shemeji analalamikia sana. Hata nikimwambia tukapime hivyo.
Anakulalamikia. Kwa mnawasilianaga.
Kwa sababu mimi nilimwambia, mimi nilimwambia, aliniuliza. Nikamwambia Di sio mtu sahihi kwako.
Kwa mpaka hapo unavyoona Dia ameathirika na hawezi kukubali hapo mpime. Na hata kama atakubali, majibu yatatoka hapa.
Kuna pharmacy karibu hapa.
Dia ameathirika.
Tufanye mchakato vipimo vije. Ipimwe hapa hapa.
Kaka usichelewe. Huyu ameathirika.
That's it. Shemeji, Mbona una enjoy tena yani imekuwa ni game la kufurahi.
Yaani kama anakuwa anagombana sasa. Vipimo vije tu hapa apime.
Labda mimi nimuulize shemeji. Ushawahi kwenda naye pharmacy kupima huyu?
Hapana.
Issue sio kwenda kupima.
Umemwambia mara ngapi kwenda kupima huyu?
Issue sio kwenda kupima. Mmemsikia alichokuwa anaongea hapo mimi nilipomuuliza?
Issue ni nini sasa?
Ah, ulimsikia alichokuwa anaongea hapo? Hujaona kama na kigugumizi au anao ana sijui nini.
Sasa kigugumizi ndio kwamba yani haujaathirika.
Kwa hiyo bado uamini kama anazingua.
Mimi hapo nazingua kwa lipi?
Okay, ne.
Shemeji kila siku anamwambia twende tukapime, hataki.
Finally ni vipimo vije.
Angekuwa hana ukimwi huyu, si angekuwa ashapima huyu? Shemeji, mpaka muda huu wewe unaona nani yuko sahihi hapa?
Kweli.
Sawa, vipimo vifuatwe basi. Issue sikupima tu vipimo.
Wewe unavyoona nani yupo sahihi?
Mimi namsikiliza Steve kwanza, yani hadi niamini.
Namsikiliza Steve.
Yeah.
Lazima sasa si shemeji jamani.
Steve ni nani kwako wewe? Okay. Vipimo vifuatwe.
Kaka, kama unaweza kurequest vipimo vije. Huyu ni mwathirika.
Wewe unajiamini nini mwanangu? Mbona kinaona
Huyu ni mwathirika. Mimi nachokwambia najiamini kwa sababu mimi sometime namuona mara ana kibegi anatembea na vikopo, yani sivielewi ni vya nini. Unaona? Kwa hiyo mimi nakwambia ni kama inawezekana hata kuita boda, mimi nitatoa hela yangu ya kumlipa nauli. Alete vipimo. Huyu ameathirika na hawezi kukubali kupima hapa kwa sababu anajijua ni mgonjwa huyu. Yaani hapo unapomwona ni mgonjwa. Sidhani kama atakubali kupima hapa.
Mimi namsikiza shemeji. Unajua tunaweza tukaenda mbele turudi nyuma, shemeji ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Alete tu hivyo vipimo.
Mpime. D
Bro, msimamo wangu ni ule ule. Vipimo vije. Since day one nilikwambia hivyo hivyo. Vipimo vije nipime tujue mwafaka kwa vipi. Akakataa. Unakumbuka nilimwambia twende tukapime akasemaje? Kwa hiyo umefanya vizuri kumuita vipimo viletwe hapa nipime.
Kapime nini?
Kwani kuna shida gani?
Kaka, majibu kabla ya vipimo yanaonekana. Si unaona hata anapoongea? Yaani hayuko.
Hivini?
Majibu yapo hapa hapa bila hata kupima kaka.
Wewe Steve.
Zewe anavyoongea tu unajua kabisa huyu ni mgonjwa.
Kwa mtu mgonjwa anaongeaje?
Yaani unaona kwamba tukigusia hilo swala la kupima, umeona?
Ongea nonsense hapo.
Anakuwa basi kama ameamua vipimo vije vije tu. Yaani kama tumeamua, yeye hajalizia.
Hiyo ulisoma wapi hiyo kwamba mtu akiongea hivyo tayari ndio thibitisho kwamba ana?
Unajua kuna ile kwamba leteni vipimo tayari kalizia. Ila kama mmeamua, yani sisi kama tumeamua ndio vipimo vije. Ina maana yeye hajaamua. Kwa hiyo yani bado hajiamini. Huyu ni mgonjwa.
Sawa. Usikimbie tena.
Siwezi kukimbia kaka.
Usikimbie.
Nikimbie nini, mambo yanaeleweka?
Au sio?
Siwezi kukimbia.
Haina shida. Oa D. Nakuja. Sawa. Mimi nilisema nimejipanga sio kinyonge. Sasa hivi wewe kaa pale kabisa ili tujue kabisa mbivu na yeye, usimwogope wewe shemeji yako.
Siwezi kumuogopa kaka.
Au sio? Sasa tunachokifanya, sawa. Mimi sio mjinga. Sawa. Nilichokifanya.
Issue ni kwamba vipimo vije.
Sawa.
Msikilize ongee kwanza.
Baada ya mimi kuongea kwamba anaongea hajiamini, sasa hivi ndo ana issue vipimo vije, yani kama ni mtu ambaye hana kabisa.
Subiri niongee.
Wewe hata ukimwangalia uone ukimwi unaonekana kabisa hapo.
Wewe umeona wapi?
Kaka, mtu anaonekana kabisa yani.
Bro, muda unaenda ujue.
Hayuko wapi?
Haya, sawa. Watazamaji, mimi nachokifanya hapa nilichokuwa nimekipata ilikuwa ni nani moja tu, yani kipimo kimoja. Lakini kingine na request sasa hivi na kiletwe sasa hivi. Mambo yasiwe mengi. Mlango si umefungwa. Okay kabisa. Hamna ndege jioni kutoka huko ndani. Nakuja jamani. Nishikie hapa di. Chukua hii hapa. Chukua hapa. Iweke tu hapo.
Unajua mwangu nazingua sana. Kukuamini kote kule ndo nakuja.
Mimi sio kwamba nazingua kaka.
Ah, nisikilize basi.
Unajua ni swala ambalo lipo
Msigombane basi.
Neli, tulia.
serious na ni ukweli kabisa. Hata vipimo vikija hapa shemeji atajithibitishia.
Wewe mimi nilikwambia nimeathirika.
Unajua
Kuwa mwazi kama unamtaka.
Kwani simsubiri vije, anitakaje sasa mimi?
Hasa unaona anachongea ni sawa kabisa.
mimi naona hamna haja ya kulumbana kwa sababu vipimo vikishafika majibu yatapatikana.
Sasa amesema ukweli au?
Hamna anachongea hapa, talking shit.
Yaani ni kwamba shemeji, jaribu kunielewa.
Bro, nisikilize.
Wewe unavyoishi na Dini tofauti na mimi ninavyoishi naye.
Yaani wewe bonge la snitch mwanangu, sio siri.
Alafu mimi ninavyomjua ni tofauti na wewe.
Bonge la snitch.
Wewe sawa mnajuana, labda mmekutana sehemu, lakini mimi ndo namjua zaidi. Hapo unapomwona Dini mwasilika. Na kama vipimo vitaletwa hapa sasa hivi utajionea.
Najua kama hajaathirika.
Dini mwasilika, yani kwenye swala la kama hajaasilika, hilo toa. Mimi nakupa uthibitisho, Dini ameasilika.
Nitoe.
Na vipimo vikija hawezi kukubali kupima. Utaona hapa hawezi kukubali kupima.
Atakubali tu. Atakubali.
Basi sawa, ngoja vipimo vije.
Usijali.
Si vipimo hivyo bro.
Usijali. Kuna upepo sijui. Umesoma kozi gani mwana?
Sasa mimi napiga financial.
Finance. Dada pale. Au unapiga human resource. Watu wanasema human resource. Mwanangu hapa. Na yeye financial. No. Nikajua kuna doctor kati yenu hata alisema nursing nimpe hii kazi. Okay, sio mbaya. Hapa kila kitu kipo jamani. Sawa. Kipimo kingine kinakuja. Yaani hapa hamna kitu ambacho kitakuwa cha uongo. Kameramani, hivi vipimo visionekane sikia kama tuna brand watu ndugu yangu. Umeona? Kwa hapa tunaanza na nani? Kwanza kabisa tuanze na D.
Mimi ningependekeza anze D kwa upande wangu ili tupate majibu kamili.
D. Sawa.
Kwa sababu mimi ninachokuambia nina uhakika nacho, D ni mwasilika.
Sawa baba. Sawa. Na wewe D leo.
Mbona?
Ofu. Kwani si vimekuja hapa au?
Mbona umekuwa?
Anaanzaje kuwa na amani wakati ni mgonjwa?
Si vimekuja hapa.
Haya sawa.
Tutulie.
Nani namchoma sindano? Hapa mnamchomana sindano nyewe kuwe na amani. Okay. D. Hiki unajua ukisoma vizuri. Unajua ukisoma. So hiki unavyokiona sawa, hiki kipimo. Ikiwa ni mstari mmoja ni negative, maanake hauna. Sawa? Ila ikiwa mistari miwili na kuendelea, wewe unao mwanangu. Ikiwa kwenye hapa, hii hapa, hiyo hapana. Hapo umekuwa upo salama. Sawa? Yaani hapo maana kipimo ni kibovu, yani maana hakifanyi kazi. Sawa? Tuambie wewe vipi?
Vipi kuhusu nini tena? Makubaliano sikupima au?
Kaka
Haina shida.
Mbona kama una paniki?
hawezi kukubali kupima huyu. Kipimo mshaleta, mpimeni tujue ukweli.
Maana naona tunarudia kitu iko mara tatu.
Unajua swala kwanza linaeleweka, hata huu muda wa kupima tunapoteza muda.
Naomba mkono.
Huyu ni mgonjwa inajulikana.
Kuwa na dada ajifunika macho. Eh?
Shemeji usiogope, utaona leo hapa. Damu yenyewe kutafuta hii. Au si ndio wadudu wenyewe hao?
Hapana bana. Du.
Wadudu washamaliza damu, damu hamna hapo kaka.
Hamna kuwa na amani mwanangu.
HIV sio ugonjwa mdogo.
Weka chapu. Sasa hapa. Ya sumba sumba tush tush tush. Tunabidi tusubiri almost dakika 10. Dakika 10 hapo tunasubiri hicho kipimo kizungumze di mwanangu. Jamani, tumefanya kipimo hapa. Ni kwamba nimefanya kipimo kujithibitishia kweli hitaji la dada na hitaji D apime, na ndio hichi kinachoenda Kinafanyika sasa hivi hapa. Tunasubiri tuone vipimo vinasemaje. Jamani, hiki kipimo unaweza kununua hata wewe mwenyewe ujipime nyumbani. Kama umeamini mpenzi wako, fanya kununua hichi kipimo ujipime huko nyumbani wewe na mpenzi wako, huyo mhalifu mwenzako. Lakini kuna wale wazee wa gari bovu wale, hivi vitu ni muhimu jamani. Unaona? Ni muhimu sana kuwa navyo. Kinasoma. Tunasubiri hapa kama dakika 10 tupate majibu ya kipimo. Se. Sawa. Lakini mimi ni washauri kwa upendeleo tu mwanangu, nasikia mwanangu. Sio vizuri kuona hata kama hii hali anayo mtu, sio vizuri kumsemea kwa mtu yeyote yule, hata kama ni mtu wake wa karibu, mpenzi wake, waachie wao wazungumze.
Unajua kwa jinsi alivyokuja kwangu na kuongea maneno yake, imenibidi tu niweke wazi.
Alikujaje kwako?
Unaona?
Yaani alikujaje mpaka mmefikia
Kozi kuna maneno
Si kama hivyo
huko?
amekuja juu yani
kaniambia ukweli jamani.
Ulienda yani
unaona? Kwa hiyo ikabidi niweke wazi. Unajua wanasema kama unaweza kumsaidia mtu kitu, msaidie kwa muda ule anaotaka msaada.
Issue ni kwamba alikujaje mpaka mkafikia huko kwenye mambo, oh, mambo kaathirika.
Unaona? Kaka, mimi naona tusipoteze muda, tusubiri majibu hapo.
Majibu tunasubiri.
Na
Majibu tunaendelea kusubiri jamaa.
ndio.
Majibu tunaendelea kusubiri.
Tusubiri majibu hapo tuangalie. Kwa sababu mimi siwezi kupigizana naye kelele na najua kabisa huyu mtu ameathirika. Sijui unanielewa kaka? Yaani huyu hapa majibu tutayaona hapa. Uthibitisho wote huu hapa. Huyu ni mgonjwa. Yaani Yesu, yaani angalia, yaani kaka. Mimi naona kwanza hata kipimo kinachelewa.
Tayari au bado?
Bado dakika 10, dakika 10. Dakika 10.
Tutaona majibu yake hapa. Tutapata uthibitisho.
Tusubiri kidogo, tuwe wavumilivu tu.
Dakika kama 5.
Sawa. Tuendelea kusubiri. Lakini ndio hivyo tu. Mimi ndio ushauri wangu ndio ulikuwa huo kwamba tu siku nyingine we kausha. Sawa. Yaani kwa mtu yeyote yule atakayekuuliza kuhusiana na Dia au mpenzi wake au ni nani yake, ni ndugu yake wa karibu, wewe usiongee chochote. Mwambie bana, kama utaweza kuongea mambo mengine ongea mambo mengine, lakini kumwambia mtu hivi unakuwa kama unamuumiza, unamdhalilisha, unafanyaje, inakuwa sio kitu kizuri. Hata kama kweli mtu anao au hana, sio vizuri. In short.